Na farmers wa all, kwa sababu wale wa avocado wanasema financing, wale wa kahawa wanasema financing, wale wote wanasema financing. Hiyo ndio mpango tuko naye, na tutapanga tuhakikisha kwamba either in cooperatives or SACCOs or institutions that are farmer led and farmer organized, ndio ile bureaucracy isiingie pale ikatuletea hasara. Jambo la nne, mumesema mambo ya capacity building, extension officers, farmers working with the latest information, ili wasitumie information ya miaka zilizopita, ili wasitumie mbegu ya zamani, ili wasitumie mbinu za zamani, so that the farmers are updated, they know of the latest techniques, of the latest technologies yenye inaweza kusaidia hawa kuimprove their productivity. Vile vile wakulima wa maziwa wamesema ya kwamba wanataka ile management ya maziwa, kwa sababu maziwa ikikamuliwa within 15 or 20 minutes inatakikana iwe imefika mahali yenye iko cold room, yenye iko katika hali ya inaweza kuwa preserved, kwa sababu the quality of milk is very important kwa mambo ya how you can use it in terms of value addition. Mimi nataka niwaambie hivi wakulima wa Nyeri. Mimi nilikuja hapa Nyeri nikawaambia tuko na milk coolers ya watu wa Nyeri, lakini hiyo project iliingiwa na maneno kidogo, wacha niseme ni shetani iliingia hapo ndani, lakini we have 35 milk coolers ya watu wa Nyeri ambaye within the first 100 days zitakuwa zimefika hapa. Within the first 100 days zitakuwa zimefika hapa because tumesign the contract, kila kitu iko tayari, lakini kuna watu pale katikati, watu wenye ukora ndio wamezuia hiyo maneno isifike hapa, na sio ya Nyeri peke yake. Tuko na milk coolers 600 ambaye tayari tumepatiwa, lakini kwa sababu ya maneno maneno haijafika. So and we will continuously. Alafu sasa tukitoka hapo tuende katika enabling farmers to value add. Kila mkulima mwanze kuongeza dhamana, kwa sababu soko ya maziwa katika Afrika, mi nataka niwaambie, soko ya maziwa katika Afrika, hii dunia yote, in fact ndio mjue, in Africa Kenya ndio iko na ng'ombe ya maziwa nyingi sana, more than any other country in Kenya, in Africa. Ni mnanielewa? Tunapata lita bilioni 5 kila mwaka. Kwa hiyo lita bilioni 5 on average, ng'ombe ambazo tuko nazo inatoa kilo 3, kilo 4, lakini tunaweza kuongeza kutoka kilo 3 mpaka kilo 20, which means we can double the amount of milk that we produce in Kenya just by making sure doing what ule mama alituambia hapa ya kwamba to manage the cost of feed. Hii mambo ya maziwa, if we double the production of milk, and it doesn't require rocket science, na tuuze, hata tuache kuuza nyingi, tukiuza hata 3 billion liters, tukiuza 3 billion liters, na tuko na soko kuanzia hapa DRC, hao watu wako na 90 million people, hawana ng'ombe moja. Hii DRC, hii watu ya kuimba hii kina hii watu ya sijui anaitwa Kwanda Bongoma nani nani, hawa wa kuimba na wanafunga suruali wanafungia hapa. Hiyo watu twende tuwauzie maziwa, si ndio? 90 million wako hapo, wengine hapo Congo Brazzaville, wengine Hiyo Central Africa yote hiyo mpaka West Africa tunaweza kuwauzia maziwa, kwa sababu saizi wananunua maziwa kutoka Australia, New Zealand, sijui wapi.